Na mahakimu wa mahakama ya Embu wamefanya maandamano ya amani mjini Embu kuomboleza aliyekuwa hakimu mkuu wa Makadara Monica Kivuti. Wakiongozwa na Jaji Anthony Kaniaru, wameitaka tume ya utumishi wa mahakama kuhakikisha usalama wa maafisa wa mahakama unaimarishwa. Tazama.
Kufuatia kifo cha hakimu Monica Kivuti aliyepigwa risasi na kujeruhiwa vibaya na afisa wa polisi tarehe 13 Juni mwaka huu, Jaji Mkuu Martha Koome ameiongoza nchi kumwomboleza hakimu huyo huko Makadara. Vilevile familia, marafiki pamoja na majaji wote wamejitokeza kumwomboleza.
As we collect ourselves from this shell of grief, we must also demand that the judiciary finds centrality in the nation's allocation of resources. Judges, judicial officers, and staff indeed are all officers of the law. We hold our country above the shadow of anarchy and lawlessness.
Majaji wa mahakama ya Embu wamefanya maandamano ya amani mjini Embu wakiongozwa na Jaji Anthony Kaniaru, huku wakishutumu tendo lililomtokea Kivuti. Jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi Anthony Kaniaru amemtaja Kivuti kama shujaa na kuitaka tume ya utumishi wa mahakama kuhakikisha usalama unazingatiwa kwa watumishi wote wa mahakama, akiungwa mkono na mwenyekiti wa shirika la mawakili Embu, Rose Migwi.
Monica is a young soul, our heroine, who lost her life in very unfortunate circumstances. I think this is a wake-up call for all those who are concerned.
Security, I'll say, will come first, and probably it's a wake-up call to the Judicial Service Commission to ensure that security for the judicial officers is ensured.
Migwi amekashifu kisa hicho akikitaja kama tendo la uuaji ambalo ni kinyume na matarajio, kwani polisi wanapaswa kuzingatia usalama wa raia wake.
The saddest bit is that Honorable Monica was killed by an officer whose main obligation is to protect us. So in that case, we are just here to get word out there that judicial officers are human and they need protection.
Vikao vya mahakama kote nchini vitarejelea Jumatano isipokuwa mahakama ya Makadara ambayo inafanyiwa upelelezi kwa njia ya kuimarisha usalama. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.